Hello, my people, happy new month and welcome to NEMA Citizen TV today's full episode. If you're new, kindly consider subscribing, like and share this video. Let's start with part 1. Dan aliingia kwa nyumba amechoka na hasira juu ya Sharon, akamuuliza direct, "We Sharon, ni roho gani uko nayo hadi unakubali kusimama upande wa Eddie kwa kesi? Si unajua hiyo ni usaliti?" Sharon bila uoga akamjibu, "We si kaa mimi. Mimi sifanyi kazi za huruma kaa wewe." Dan akamwambia, "Huruma gani na pesa zote zilizotumika nilikupa wewe?" Val akashtuka, "Dad, unamaanisha kuchoma nini?" Dan akajaribu kuficha, "Ni mahindi tu nilikuwa nachemsha," lakini Sharon akachomeka, "Wewe ndio ulichoma hoteli ya Neema." Val hakuamini macho yake, hawa kweli ndio wazazi wangu? Dan akajaribu kujitetea, "Eddie aliniambia nikichoma atanipa job. Sikujua Neema alikuwa ndani. Ilikuwa ajali." Val alianza kulia. Val akamgeukia Sharon, "Na wewe je, ulifanya yote juu ya pesa ama ni roho ya ulafi?" Kitu hujui ni Sharon ashalipwa na Val tayari ashaiba ile check. Baada ya drama, Dan alichoka kabisa akaombea Sharon afunge virago. "Kesho tuna sign divorce. I don't want to see you again." Sharon alicheka akidhani ni utani. Kumbe Dan ako serious kabisa. Vitu vyake vilitupwa nje kama takataka. Isabel alisikia kelele akatokea mlangoni. "Kuna nini huku nje?" Sharon akamwambia, "Nimefukuzwa na sina pa kwenda. Nishike nyumba kwako please." Isabel bila kusita, "Mimi hata sikujui madam." We, Sharon sasa ni refugee. Rafiki hana, bwana hana. Maka alifika nyumbani akamwambia Amani, "Tuongee kidogo." Amani alimwangalia, "Kwani kuna nini tena?" Maka akamwambia amekutana na Eddie leo. Amani akacheka, kuzungumza au kupigana? All in all, Maka anataka Amani asimame na Neema mahakamani ili waweze kushinda. Maka akamwambia Amani, "Hii issue ya Jaden na Jojo nasikia uko ndani ndani." Amani akakataa. Jojo na Jaden ni watu wawili tofauti, lakini Maka akasisitiza, "Kitambo alikuwa tight, sasa nimeingia kati, nyinyi ndio mnawagonganisha." Kisha Maka akazungumza na Joseph, "Jaden ni kama mwanangu, sitaki aumie, so tafadhali usijiingize kwa mambo yao." So guys, tunaingia na part 2. Sasa Sharon yuko barabarani, haelewi pa kwenda. Anauliza niende kwa Eddie au niingie kwa lodging gani? Maka alikuwa anaongea na Rachel. Ghafla Neema akatokea akamwambia, "Babe, tunaweza ongea?" Maka akagundua Neema hayuko poa, akamuuliza, "Babe, uko sawa?" Neema akamwambia, "Nimesikia ulienda kwa Eddie, kulikoni?" Maka akamjibu, "Niliamua kuchukua hatua, niliona hali yako haiko sawa." Maka akamuuliza, "Tuseme Eddie ashinde kesi na achukue Ian, utaenda kwake kweli?" Neema akamwambia, "Never, but sijui what to do next, niko confused." Meanwhile, Sharon alipigwa lift na gari ilikuwa na maboys ndani. Wakampokea vizuri akafurahi, ila kumbe ilikuwa trap. Gari iliposimama katikati ya forest, Sharon akauliza, "Mnasimama ya nini?" Kabla amalize kuuliza, bunduki zimetoka. Nduru aliyoipiga hata mama mkwe wake hajawahi sikia. Jojo alimvizia Amani akajaribu kumchokoza kidogo kuhusu ile expedition. Between, what's the plan now since show imeflop? Lakini Amani hakutaka stori za Jojo. Alijaribu kuleta vibe lakini Amani akamkwepa. Jojo akamuuliza, "Mbona unani avoid?" Amani akasema straight, "Nataka space." Hii ni baada ya Mark kumuonya asiwe sababu ya love triangle yao. Huku chini kwao, Mark na Neema walikuwa tu kwenye mapenzi yao hadi wakasikia Ian akilia, "Mom, mom." Kumbuka Ian bado anafia ile siku alitekwa nyara. Trauma bado iko. Sharon alijaribu kukwepa lakini walimpeleka mbio kama mwizi wa kuku. My people, hope umeenjoy our today's episode. Please, please subscribe and hit the notification bell.
Kwa nini wewe unasumbuka? Na bebi yako Yesu amekupa suka Zakayo, Wewe, na wewe, ndani ya nyumba kuna vitu nyingi, na mwenye nyumba anajua yote. Yesu ajua matatizo yako, ile ataka ni imani yako. Ndani ya nyumba kuna vitu nyingi, na mwenye nyumba anajua yote. Yesu ajua matatizo yako, ile ataka ni imani. Na wewe, na wewe,